Zangu, asanteni sana. Morogoro oye! Mawenzi oye! Ndugu zangu, mimi nitatumia dakika 10, lakini dakika 10 hizo nitaongea vitu ambavyo vinatuhusu sisi hapa. Siongei hata kitu kimoja ambacho kimeandikwa kwenye daftari ambacho nyinyi hamuna. Sawa sawa. Cha kwanza, katika maisha yenu hamutapata bahati ya kuhutubiwa na mzungu tena. Nasema uongo? Mpaka umri ulipofikia kuna chama kimekuja na mzungu hapa. Sasa niwaambie kitu. Wanasemaje? Baada ya Mungu nani? Baada ya Mungu? Manake hadi mimi kuingia humu sijakosea. Au nyinyi mnasemaje? Msiwe kwenye chama ambacho mzungu hayupo. Sawa sawa, eh? Lakini mimi niwaambie tena jambo la pili. Mimi nimefika hapa, nimesikia maneno yanaongewa. Jana nilikuwa tangu Kingalu kule, nikasikia maneno yanaongelewa. Huko ndo kuna soko kuu, yani wanasema hili ni soko kuu la Morogoro. Kweli uongo? Sasa mimi niwaambie kitu, hili sio soko kuu. Na siku likija kuwa soko kuu nyie hamupo. Yaani siku hili ukiligugo kwenye, kwa sababu nimegugo pole katika masoko ili alipo. Manake hili ni soko la wachimba chumvi kama sisi. Siku akiamua serikali kusema hili, yani siku CCM akiamua sasa Mawenzi linakuwa soko kuu, nyinyi hamupo. Nasema uongo? Lakini kingine, nikikaa kule, mimi nipo Dar es Salaam, nikikaa kule nikiangalia kwenye TV wenzetu wanajinasibu, mabingwa watetezi hao wanajinasibu, tumefanya vitu vingi, kila kitu tumefanya. Lakini tuangalie kweli hapa wamefanya kila kitu? Yaani hapa tulipo hapa wamefanya kila kitu wenzetu? Miaka alokaa hapa tulipo kweli wametufanyia kila kitu mpaka kujinasibu kwamba wao waendelee kuongoza kwa sababu wametufanyia kila jambo. Kweli maneno hayo? Ili tena tunahitaji liandikwe. Lakini tuongee neno la pili, neno lingine la tatu, kwamba naongea taratibu uje kwa sababu gani? Wasipate faida wasio kuja hapa, manake mimi nawathamini sana nyinyi. Inatakiwa nyinyi mkawasimulie. Tena ukiwaona msimulio naambia hujawahi kuhutubiwa na mzungu, toka zako hapa. Na hawapati bahati hiyo. Yaani alokosa leo ndo kakosa. Kama kuna una simu hapo mtumie message. Lakini kingine niongee kwamba wao wanasema mabingwa watetezi kazi na utu, lakini wana miaka 63. Kwani hapa Tanzania unatakiwa ustafu kazi ukiwa na miaka mingapi? Wao wana 60 na ngapi? Msiwachague wastafu. Na kwa sababu hawataki kustafu, tarehe 29 mwezi wa 10 inatakiwa tufanye nini? Tuwastafishe kwa nguvu. Kwa sababu hata Mwalimu Nyerere alisema ye mtoto wa Alamu, lakini kuna watoto wa Alamu hawataki kurudi kwao wala hawataki kustafu. Kwa hiyo wenzetu wana miaka 63 wanaenda 64, hawajatufanyia chochote, na mwisho wa siku wanaendelea kung'ang'ania. Kwa hiyo tukifika tarehe 29 Oktoba tukawastafishe kwa nguvu. Tumeelewana jamani? Yaani hivi vitu ninavyoongea ukikaa nyumbani wewe mwenyewe utavifikiria na utajua jambo gani utufanye. Na ndio maana chama cha wakulima tumekuja hapa kwa sababu wakati tunaoneshwa viwanja, tulioneshwa kule Kingalu pale pembeni, mnakuitaje stendi ya zamani eh? Pale pazuri wameweka lami nini wanaonesha pale. Tukaambia tukiweka hapa watajinasibu kwamba kweli Morogoro wamefanya kila jambo. Tumekuja huku Chakala Watoro. Huku Chakala Watoro. Yaani sisi ndio tumetoroka kule, wametufukuza, tumekuja huku. Kwa hiyo huku tupo sasa, zikichukuliwa picha na tunawaambia tuko Morogoro mjini. Yaani hapa sio Morogoro vijijini, hapa ni Morogoro mjini. Hali yetu ya Morogoro mjini ndio hii. Sasa hayo mambo alosema wamefanya mambo makubwa, wameyafanya wapi? Na kwa kina nani? Na wamefanya lini?
Kama hapa Morogoro mjini ndio hivi, tukienda huko Mbekenyera inakuwaje? Kwa hiyo tusije tukadanganyika, tuwe smart. Tarehe 29 Oktoba nenda kaweke kula kwa Kingunge Ngombale Mwiru. Imepita? Sawa sawa. Na tarehe 29 ikifika ni muda sasa wa wamastafu kurudi nyumbani kwao wakastafie vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme kwamba mji huu tumekuja, tumeona kuna kazia kubwa sasa hivi ya vijana wetu kula visungula. Tuna kazia kubwa vijana wetu kula visungula. Na hata wao waliokuwa wanasema watakuja kuweka viwanda Morogoro, wanataka kuja kuweka viwanda vya kisungula, ili mradi sisi tuendelee kuathirika. Wao kule Dar es Salaam wanaweka viwanda vya bia, pombe laini, sisi watoto wetu kuwa wanatuwekea viwanda vya visungula na maduka ya visungula. Hiyo haikubaliki. Lakini kama haikubaliki, kinachotokea siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, tunachofanya tunatiki kwa Kingunge Ngombale Mwiru, tunaondoka. Tunasema kule upande wa pili, tunasema mama mitano hakuna. Sio mitano tena, mitano hakuna. Sasa hivi tunaanza kwa Kingunge, mitano inaanza. Kwa kuyasemayo wana wa Mawenzi, sasa na kabidhi kipaza sauti hichi kwa sababu kuna watu wengine wengi wanakuja kuongea, lakini ondoka na hilo kwamba umepata bahati, hakuna chama kingine kitakuja na mzungu. Mzungu ndio mimi, na mimi sijakosea, na maandiko yanasema au methali inasema baada ya Mungu ni mzungu. Kwa hiyo ukiingia hapa hakuna jambo unalokosea. Asanteni sana.